Sasa baada ya Lukamba kuweza kuanika mambo ambayo ni maovu ya Cecy, na Cecy mwenyewe pia ameona, lakini hajajitetea kwa lolote isipokuwa na yeye amekuja na kuanza kumzungumzia Lukamba tena. Amezungumza vitu vingi sana Cecy, na moja kati ya vitu ambavyo amezungumza, aliingia live na kuanza kusema jinsi ambavyo Lukamba alikuwa akimsema vibaya sana Diamond. Amezungumza pia jinsi ambavyo Lukamba alikuwa akifanya masuala ya kiushirikina na vitu vingine kama hivyo. Mimi nataka umsikize Cecy mwenyewe akiwa anazungumza, na wewe mwenyewe utaelewa kwamba nani anazingua kati ya Cecy na Lukamba.
Tumwanzie bosi wako tu ambaye alikuwa anakupa kula wewe mpaka mimi nikakujua. Ulikuwa unamsema mangapi? Eh? Basi ukaacha kazi, ikaonekana mimi ndo nimekuachisha. Kumbe mwenyewe mdomo huu utakuponza bro. Acha mdomo, wewe ni mtoto wa kiume, fanya kazi. Sasa utakuwa hata muombe msamaha sana huyo bosi wako. Maana umemzalili, umejua kumzalili, yani umejua kumpaka ubaya kwa watu.
Kabla Cecy hajaenda mbali, mimi nina swali na nataka mnijibu kwenye comment. Hivi ni sahihi kweli mtu mkiachana kuja kuanika mambo yenu ya nyuma, bwana, yale mambo ambayo ilikuwa mnayafanya kwa siri siri, kuja kuyaanika kwenye social media?
Ukienda maklabu, oh, walipi? Mpaka dakika sasa tusikie, oh, sijui hivi, sijui vile, bosi hivi, hivi vile, vile vile. Ukienda ma restaurant hivi, hujaulizwa kidogo, unaongea mishipa imekusimama. Na ndo mtu ambaye alikuwa anakupa wewe kula na kila mwisho wa mwezi hela yako inaingia.
Sijui Cecy alijiamini nini katika kuzungumza haya yote ambayo anayazungumza wakati akiwa anafahamu fika kwamba Lukamba lazima atakuwa na siri zake na yeye. Sasa akaja akayamwaga na Lukamba naye amekuja ameyamwaga. Next video utakuja kusikiliza Lukamba akizungumza mabalaa ya Cecy pia. Tuendelee kumsikiza Cecy.
Mpaka ukapaka ubaya kwa watu ambao walikuwa mchukui. Kama unabisha wewe si umemwingiza mamangu. Naweza nikaingiza mpaka chat za mama yako jinsi mlivyokuwa mnamsema kaka wa watu Diamond. Na utakuwa hata umshukuru, ukaenda chini umwambie bana bro, nisamee nimekukosea. Na ndio maana unashindwa kufanikiwa kwa sababu hujui wema. Watu waliokusaidia ndio watu ambao umekaa kibebe cha Instagram unawasema vibaya. Unabisha ni post yale kile chumba ambacho kwa special cha mtu kukuhudumia. Upendo ofisini.
Hapa anamaanisha kwamba Lukamba alikuwa anaroga. Sasa katika video ya Lukamba aliyoingia live ameadmit kweli alikuwa anaroga na ni vitu vya kawaida sana, na hata Diamond pia alikuwa anafahamu kwamba yeye alikuwa anaroga. Kwa hiyo ndugu zangu, vita ni vita mura na adui achagui silaha bana.
Uwe na nyota kali. Maana usiingize ingize tu wazazi kwenye Instagram. Mzazi wako unamjua vile. Na mimi sidhani nimefika hapa eti nimejulikana au nimekuwa star kwa sababu yako bro. Mimi hii ilipangwa iwe na imekuwa. Tulipokutana tumekutana kazini. Ndio ujue jinsi kwamba hii ilipangwa iwe by force by fire, not because of you. Hujanifikisha hapa.
Speaking of kazi, Lukamba katika video yake amezungumza statement ambayo kiukweli sijui yani, lakini amesema kwamba Suti Bega aliingia kwenye mahusiano na Cecy, na Cecy akizidi kuendelea kumzungumzia basi atakayozungumza mbele huenda akakamatwa na polisi, huenda akashitakiwa kwa sababu ni mazito zaidi.
Ndiyo, mimi ndo Mama Lukamba.
Sasa hivi anaendelea kwenye mitandao kwa mwanao Lukamba Cecy, unajua wanagombana, wanatoleana siri, mnamsema Diamond.
Mshahara ulikuwa ni mdogo. Ameongea sana na bosi wake kwamba huu mshahara haufai, mimi nalipa kodi na mtoto anasoma, wazazi wangu wako kijijini, wana maisha magumu. Anamwambia muongeze mshahara, hajawahi kumfanyia ushirikina wote, na Diamond akaonekana kwamba mshahara hawezi kuongeza. Katafuta umaarufu ili aonekane kwenye mitandao, aonekane yeye alikuwa anamjua yule Cecy. Mtu mwenyewe mwembamba kama mbu, hakuna mtu yoyote aliyokuwa anaweza kumjua Cecy zaidi ya Lukamba. Alikuwa ni mtu wa kawaida, alikuwa anabandika mawigi ambayo ni ya kizamani kabisa, nguo alizokuwa anavaa tofauti. Alivyoanza kuwa na Lukamba akaanza kwenda Dubai, kazi tu kizungu chake cha kizungu, oh, yes, oh, yes, basi. Maanake wameyatafuta. Yule Cecy ni kama chizi tu, hana akili vizuri, kwa sababu unaona kama anahangaika hangaika.
Okay, huyo ni mamake na Lukamba amefanya mahojiano na moja kati ya vituo vya habari hapa nchini na amezungumza aliyoyazungumza. Mama anaonekana na hasira kweli kweli. Yaani kiufupi ni kwamba hajapenda kitu ambacho kimetokea baina ya mtoto wake na ex wife wake, kwa sababu sasa hivi Lukamba ana mahusiano mapya, lakini Cecy ataendelea kubaki kuwa ex wife pale. Lakini sasa mama bwana anaonekana amekasirika na inavyoonekana anampenda sana mwanae. Lakini kuna za chini ya carpet ambazo zilikuwa zinasemekana pia kwamba mama mtu naye alikuwa anachangia katika swala zima la kuhakikisha mtoto wake anapata matibabu mazuri, yani anatengenezwa vizuri ili akitokelezea huko nje basi muweze kumkubali, muweze kumpokea. Nikizungumza kutengenezwa nadhani mnanielewa kutengenezwa kinyumbani, yani kutengenezwa Kiswahili, sijui mnanisoma. Maana najua hapa natazamwa na kusikilizwa na watu aina tofauti tofauti. Kuna wengine ukizungumza hizi lugha za Uswahilini wanaweza wakashindwa kunielewa, lakini tunapozungumza swala la kutengenezwa ama kufanyiwa mambo ya Kiswahili basi moja kwa moja ni masuala ya ushirikina ndio yako hapo. Kwa hiyo Cecy ameanza kuyaweka hadharani hayo na Lukamba ameadmiti, na hii bwana inaweza ikauma sana kwa sababu unaweza ukajiona kwamba kumbe kitu chenyewe mimi nilikuwa nadhani ni big issue, kumbe mwenyewe anachukulia poa tu, kwa sababu Lukamba ameadmiti kwamba amekwenda kwa waganga, ameroga, amefanya hivi na vile, and then akauliza kwamba ni msanii gani ama ni star gani hapa Bongo ambaye haendi kufanya mambo ya visomo, harogi ili aweze kufanikiwa na kazi zake ziweze kwenda, ni star gani? Kwa hiyo Lukamba amenormalize kitu na ameifanya kuonekana kwamba ni kitu cha kawaida tu, masuala ya kuroga na vitu kaa hivyo. Sasa hapa ndugu zangu, shughuli bado ipo na shughuli ni pevu kweli kweli. Na Lukamba katika live ambayo ameingia ameweza kumtunishia msuli mpaka Mange Kimambi, na kama ambavyo mnaelewa kwamba Lukamba ni moja kati ya watu ambao huaga haogopi mtu yoyote. Yani yeye unavokuja, yani wewe unavotaka na yeye anataka, ajali wala nini. So amemtunishia msuli Mange, lakini pia ameweza kuzungumza na Cecy kwa undani zaidi juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya, wakati huo akitegemea kwamba Lukamba atanyamaza kimya ama akidhani sijui atazidi kupata umaarufu. Hakuna anayejua na hakuna anayeelewa kwamba hapa kinatafutwa kitu gani.
Sasa watu wako wali. Alafu mti mzima umejaa. Hadi dondoka chini cheki. Twende tu jamani.
Kwa sasa hivi Lukamba anafanya kazi zake binafsi, ameshaachana kabisa na ukameramani pale kwa Diamond Platnumz kutokana na mambo ya mishahara. Mmemsikia mama yake hapo ameweka wazi kwamba Lukamba alikwenda kwa Diamond na kumwambia, bwana, huu mshahara unaonipatia ni mdogo, hebu fanya kidogo uweze kuongeza kwa sababu nina majukumu, mimi ni mtu mzima na nina wazazi, nina watoto, nina mke, kwa hiyo ninahitaji kuongezewa mshahara. Na wakati huo alikuwa tayari ameshaoa mke wa pili, so Diamond akaona no bwana, wewe umeoa mke wa pili wakati unaona kabisa mshahara hautoshi. So Diamond akamtolea nje, na hapo ndipo ambapo Lukamba akaamua kuachana kabisa na masuala ya kuwa kameramani pale kwa Diamond Platnumz. Na kwa sasa hivi kuna mwanamke wake ambaye unamuona yuko pembeni hapo, na unaambiwa Lukamba bwana anapenda sana wanawake wenye hela. Yaani wewe kama una hela basi kama unampenda Lukamba sahau kumpata. So endelea kubaki na mimi na kuletea live nzima ambayo Lukamba aliingia akiwa anamsema Cecy, akiwa anayaweka hadharani machafu yote ya Cecy ambayo anayafanyaga kule Dubai. Unaelewa maana potpota wewe? Naenda ka Google alafu utakuja kuniambia ndio hivyo vitu ambavyo Lukamba ameviweka hadharani kusema kwamba Cecy ameshawahi kuvifanya. Okay, sasa mimi sina la ziada bwana. Endelea kubaki hapa.